Mtazamaji, katika kipindi chetu cha Ijue Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya. Hospitali hii ya Rufaa ya Kanda Mbeya ina vitengo vingi, lakini siku ya leo katika kipindi chetu cha Ijue Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya tumeenda kuitembelea kitengo kimojawapo, kitengo muhimu sana. Ni kitengo gani? Basi endelea kufuatana nasi, na siku ya leo tuko katika kitengo cha magonjwa ya sikio, koo pamoja na pua. Na siku ya leo tutaenda kukutana na daktari bingwa wa ENT, masikio, pua na koo. Daktari, karibu daktari katika kipindi chetu cha leo, kipindi cha Ijue Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya.
Asante sana.
Tunakukaribisha watazamaji waweze kukufahamu wewe ni nani na unashughulika na nini hasa katika kitengo hiki. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Dr. Rafael Gabriel, ni daktari bingwa wa upasuaji wa pua, koo na masikio. Kitengo chetu kinahusika na upasuaji wa maeneo hayo ambayo nimeelezea na magonjwa yote yanayohusiana na maeneo hayo. Ndio.
Na wewe ni nani katika kitengo hichi?
Mimi hapa ni nafanya kazi kama daktari bingwa katika kitengo hiki cha pua, koo na masikio.
Sawa sawa.
Ndio.
Watazamaji wangependa kufahamu, umesema mnashughulika na hizo sehemu pua, koo na masikio. Wangependa kufahamu ni vitu gani kabisa mnashughulika navyo kwenye hizo sehemu zote tatu, kwa ufupi zaidi, ili watazamaji waweze kufahamu kitengo chenu kinahusika na nini kabisa.
Kama tunavyofahamu katika jamii kuna magonjwa mengi ambayo yanaathiri mfumo wa pua, koo na masikio. Lakini si mfumo wa pua, koo na masikio peke yake, na maeneo yote ambayo yanakaribiana na pua, koo na masikio, ikiwemo sehemu ya ubongo ya chini, lakini pia kushuka mpaka kuingia kwenye kifua. Yako magonjwa ya aina mbalimbali, ambapo katika magonjwa hayo yote katika maeneo hayo mengine yanahitaji kutibiwa tu kama wagonjwa wa nje wanatibiwa wanarudi nyumbani, wengine wanatibiwa wanalazwa, lakini kuna wengine wanahitaji upasuaji. Kwa kitengo hiki kinahusika na uchunguzi wa magonjwa hayo, lakini pia matibabu ya magonjwa yote hayo.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mtu mwenye tatizo la sikio akiona vipi, yani vitu gani ambavyo vitamwashiria ili aweze kufika na kuwaona nyie katika hizo sehemu zote tatu, ili akiona tu hivi viashiria ajue kabisa natakiwa niende kumuona daktari.
Okay. Kama nilivyosema magonjwa ya masikio yako mengi. Ukiona dalili yoyote inayohusiana na haya yafuatayo, basi ni vyema ukaja katika hospitali hii ambapo ina mashine za kisasa kabisa za kufanya uchunguzi na kutambua tatizo lako. Moja, ukisikia sikio linauma au linawasha au linaziba au unasikia linapiga kelele, unasikia kelele labda au kitu chochote kimeingia kwenye sikio, au ukiwa unapata kizunguzungu, hiyo ni vyema ukaja. Au ukiwa hausikii vizuri. Wengine unaanza kugundua kwamba sikio moja halisikii pale unapokuwa unaziba lingine, lingine unakuwa unasikia vizuri. Ukiona dalili kama hizo, basi ni vyema ukaja hospitalini mapema iwezekanavyo. Au likiwa linatoa uchafu kama usaha au majimaji, ni vyema ukawahi katika kitengo hiki tukakufanyia uchunguzi na ukapata matibabu sahihi ya tatizo lako.
Sawa sawa. Na upande wa koo unawaambiaje?
Koo vile vile kuna watu ambao wanapata shida nyingi za matatizo ya koo. Kwa mfano, kuna wale ambao kwa watoto mara nyingi wanapata shida ya mafindofindo au tonsillitis. Kwa hiyo akiwa anapata labda homa za mara kwa mara, anapata maumivu wakati wa kumeza, au labda wakati anameza anasikia chakula hakipiti vizuri, au sauti inakwama kama mfumo wa hewa umeathirika, au wakati mwingine sauti inakuwa inakwama, au ukisikia mate yanajaa mdomoni kuliko kawaida, au maumivu au chochote kile kile ambacho si cha kawaida, kuwasha, kukauka koo, au kusikia mafua yanajaa nyuma ya koo, basi uje hapa kwa ajili ya kufanyia uchunguzi zaidi. Au hata ukiona kuna uvimbe wowote, kuna wakati mwingine unasikia kama kuna uvimbe huko ndani, ukisikia unasikia kama kuna kitu kimeza hakimezeki, ukikitoa hakitoki, vyema ukaja ukafanyia uchunguzi na kutibiwa tatizo lako.
Sawa sawa. Na kwa upande wa pua, hapo tumeona kwa upande wa mdomo.
Kwa upande wa pua pia kuna matatizo mengi yakiwemo ya kupata mafua ya muda mrefu. Kuna mafua ya kawaida na kuna yale mafua sugu ambayo tunasema ni allergy. Ukiona pua unapata shida hiyo, au pua zinaziba, au ukiona unapata mwasho puani, au ukiwa unatokwa na damu, au ukiona haunusi vizuri, kitu chochote kinachohusiana na hicho, basi ni vyema ukafika, au uvimbe, ni vyema ukafika ukafanyia uchunguzi na kupata tiba sahihi.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Kama tulivyosimama mahali hapa, tunaona kwamba kuna mashine kubwa kabisa. Wapenzi watazamaji, wangependa kufahamu kabisa. Katika kitengo chenu tumeona kuna mashine kubwa ambayo ipo mbele yetu. Mashine hii ni mashine gani? Wangependa kufahamu.
Aha, mashine hii ni inaitwa General Endoscopy Machine Tower. Tunaita hivyo kwa sababu ina vitu vingi ndani yake ambavyo vinaweza vikafanya uchunguzi wa endoscopy. Endoscopy maanake unaingia ndani sehemu ambayo huwezi ukaona kwa macho ya kawaida au kwa kutumia vifaa vya kawaida. Kwa hiyo mashine hii yenyewe ina hivyo vitu vingi ambavyo vinasaidia kufanya uchunguzi wa kwenye makoo ndani, ndani ya pua, hata ndani ya masikio. Na katika mashine hii ina hii tunaita camera system, ambapo hii camera system yake unaunganisha kile kifaa chako ambacho unataka uangalie nacho. Hiki hapa kinaitwa telescope, ambapo kwa hiki kifaa cha telescope ukiunganisha hapa, alafu ukawasha mashine yako, ukaanza kuangalia, ule mwanga unamulika ndani, alafu ndani unakuwa unaona kwenye screen. Kwa hiyo ina maana kwamba faida yake ni kwamba unaona kikiwa kikubwa kuliko kawaida, lakini pia hata mteja wako anapata nafasi ya kuona nini kinachoendelea. Kwa hiyo hata ukimwelezea kuna shida fulani kwenye koo yako, anaweza akaelewa kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hiki hapa ni kinene kidogo. Hiki ni kwa ajili ya kuangalia huku kwenye mfumo wa koo. Lakini pia tuna kidogo chake hiki hapa, ambacho hiki hapa chenyewe ni chembamba kama unavyokiona, ni kwa ajili ya kuingia puani. Hiki kinaingia puani mpaka kule ndani ya pua, ambapo unaweza ukaona kama kuna ugonjwa wowote au kuna tatizo lolote kwenye pua kwa kutumia mashine hii, na utakuwa unaangalia na utaona kwenye screen, utaona kila kitu. Lakini pia hiki unaweza ukakitumia kuangalia ndani ya sikio. Unaweza ukaona vizuri kama kuna ugonjwa wowote au kuna tatizo lolote, basi unaweza ukaiona. Mashine hii inatusaidia sana hapa kliniki, na usione ni very expensive, ni ghali sana hii mashine, lakini kutokana na umuhimu wake, kutokana na umuhimu wa kuweza kutibu kwa kutoa tiba sahihi, hospitali imeweza kuinunua hii mashine na sisi tunaitumia kwenye matatizo mbalimbali ya kiuchunguzi.
Sawa sawa daktari. Labda kabla ya kuwa na hii mashine kuna matatizo gani ambayo mlikuwa mnayapata sasa kwa kutibu bila kuwepo hii mashine?
Aha. Kabla ya hapo, ina maana kwamba matatizo yaliyoko ndani kule ndani kabisa hauwezi ukayaona bila kwa kutumia hii mashine. Kwa badala yake tulikuwa tunalazimika wagonjwa wa namna hiyo tunawarefer labda Dar es Salaam, Muhimbili, ambapo kulikuwa kuna mashine hizi, au unalazimika kufanya kipimo cha MRI ambacho ni ghali, lakini pia nacho kilikuwa kipatikani huku, kilikuwa kinapatikana Dar es Salaam. Lakini kwa sasa mashine hizo zipo, ila urahisi wa hii unaona kitu kabisa jinsi kilivyo, na unaweza ukagundua tatizo hili ni kitu fulani au ni uvimbe unaohusiana na kitu fulani, ambapo kitakusaidia zaidi kwa ajili ya kupanga matibabu sahihi.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Ni pale mnapogundua tatizo liko wapi, na baada ya kugundua tatizo, kwa hiyo mnaenda kumfanyia tuseme upasuaji wa hilo tatizo. Mna mashine pia za upasuaji?
Ni kweli kuna mashine ambazo pia ni za upasuaji ambao pia ni wa kiendoskopia, ambapo kuna mashine kama hii lakini kubwa kuliko hii inakaa theater. Ile nayo ina vifaa kama hivi lakini vilivyo vya juu zaidi, ambapo wakati wa upasuaji utaingia navyo kule ndani, kwa mfano puani, unafanya upasuaji puani bila kumchana mgonjwa sehemu yoyote. Lakini pia hata huku kwenye koo kuna magonjwa mengine unaingia mpaka ndani unafanya upasuaji pasipo kumchana mgonjwa sehemu yoyote. Kwa hiyo tunazo theater pia mashine.
Ndio ule upasuaji mnasema kwamba ni upasuaji wa matundu.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa wakati mwingine mtazamaji, tutaingia mpaka huko kwenye chumba cha upasuaji tukaone mashine nyingine tena za pua na koo pamoja na mdomo na sikio. Daktari, unawaambiaje sasa Watanzania wanaokuangalia sasa hivi hasa wa nyanda za juu kusini, wafanye nini sasa, kwa sababu mashine wameshakwisha kuiona, Na jinsi inavyofanya kazi, unawaambiaje watazamaji wanaokuangalia sasa hivi, na ikiwepo sasa hivi mnafanya tiba utalii? Tumeona na rais wetu wa Jamhuri wa Muungano ametoa msisitizo katika tiba utalii kujitangaza zaidi ili watalii pia wafike, ikiwa na nyie pia ni mkoa mliozungukwa na nchi nyingi za jirani. Unawaambiaje sasa kuhusu tiba mnazozitoa katika kitengo chenu?
Ningependa kuwaarifu wa Tanzania, lakini pia kuasa. Tunatoa tiba ambazo ni za kisasa kabisa. Mfano mashine hii utaikuta Mbeya kwa ukanda huu, iko hapo hospitalini kwetu peke yake. Na kwa muda mrefu wataalamu wa pua, koo na masikio tulikuwa tunapatikana hapa tu. Hata mpaka sasa bado hospitali nyingi hazina wataalamu hao. Kwa hiyo ukiwa na shida hizi zote tunawaambia njooni Mbeya Zono, hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya, mtapata matibabu sahihi kwa sababu tuna vifaa vya kisasa vya kiuchunguzi, lakini pia tuna vifaa vya kisasa vya upasuaji na wataalamu specialist waliobobea. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Huna haja ya kupata shida tena na haya matatizo niliyozungumzia. Fika katika hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya upate matibabu sahihi kwa afya yako.
Sawa sawa. Na nchi za jirani unawaambiaje?
Hata mpaka sasa tunahudumia pia nchi jirani, tunahudumia mikoa 7 pamoja na nchi jirani za Zambia. Tunapata wagonjwa kutoka Zambia, Congo DRC na Malawi, ndio tunaowapata sana kwa hapa kwetu, pamoja na hii mikoa 7 ambayo ni mikoa ni Songwe, Mbeya, Iringa, Njombe, Sumbawanga, Katavi pamoja na Njombe.
Sawa sawa daktari. Kuna mashine nyingine pia ambayo mnatumia kwa ajili ya kusafishia labda ni masikio, ni pua kama kuna uchafu.
Aha, hii ni kliniki ambayo inahudumia wagonjwa wa nje. Ina mashine za aina tofauti tofauti.
Ndio.
Kama nilivyosema Tanzania, karibuni hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya.
Ndio.
Mtajionea tuna mashine za kisasa kabisa, nyingine nyingi tu.
Sawa sawa.
Mashine hii unaiona hapa mbele yako ni mashine ambayo ni suction machine, inaitwa suction machine. Inasaidia katika kuvuta uchafu kwenye masikio. Ndio tunasafisha kama sikio lako linatoa usaha au limeziba nta, tunatumia mashine hii kuvuta huo uchafu kwenye sikio. Lakini pia kuna watoto wanaingiza vitu kwenye masikio, pia tunatolea kupitia mashine hii kwa kuvuta kwa mashine hii. Lakini pia tuna hii microscope. Microscope maana yake inakuza kile kitu. Kwa mfano kama unamsafisha mgonjwa kwenye sikio, ili uweze kuona vizuri tunatumia microscope, ambapo hii microscope itaifanya sikio litaonekana kubwa na inatufanya tuweze kukiona kile kitu kwa urahisi na hivyo kufanya matibabu sahihi kwa kutumia hii microscope.
Daktari, tunashukuru sana kwa mashine ambazo umetuonyesha na watazamaji wamekwisha kufahamu kuhusu mashine hizi. Naona sasa hawatapata hofu tena ya kuja kuwaona wataalamu. Watazamaji wangependa kusikia neno kutoka kwako. Ni rai gani sasa unatoa kwa watazamaji wanaotuangalia?
Rai ambayo ningetoa kwa Tanzania ni vizuri mtu ukapata tiba sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo nawakaribisha sana katika hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya. Mashine zetu ni salama kabisa, hazina mionzi ya aina yoyote na wala haziumizi. Kwa mantiki hiyo msiogope, karibuni sana katika hospitali yetu. Lakini pia tunatoa huduma kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini pia na Jumamosi kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 7:30 mchana. Lakini nategemea wagonjwa wameisha kwa wakati huo au la. Kwa hiyo karibuni pia kwa hizo siku. Pia tunapatikana hata wakati wa jioni, tuna clinics za jioni kuanzia saa 9:30 mpaka saa 11:30. Karibuni sana. Lakini pia ninapenda kumshukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Wizara ya Afya. Wametuwezesha sana wataalamu wa hospitali kuweza kufanya kazi katika mazingira bora kwa kutupatia vifaa vya kisasa vya kufanya kazi. Ndio maana matibabu ya sasa na enzi za nyuma ni tofauti kabisa. Nawashukuru sana. Pia napenda kumshukuru mkurugenzi mtendaji wa hospitali yetu ya Rufaa ya Kanda Mbeya, Dr. Godlove Mbwanji. Amekuwa akifanya jitihada za hapa na pale kuhakikisha kwamba madaktari na wataalamu wengine tunafanya kazi katika mazingira yaliyo bora na sahihi kwa ajili ya kutoa tiba sahihi kwa wateja wetu.
Tunashukuru sana daktari. Mimi na watazamaji wangu tumepata elimu. Sasa hatutaogopa kuja kucheki hata kama hatuumwi, na tutafika kwa ajili ya kufanya uchunguzi tu, maana hata uchunguzi nadhani unaruhusiwa, sio lazima tuumwe.
Ni kweli kabisa.
Basi tutafika kwa ajili ya kufanya uchunguzi katika sehemu husika ambazo mmezitaja. Mimi ni kushukuru sana daktari kwa muda wako na pia kwa elimu uliotupa.
Nami pia nashukuru sana sana.
Asante sana daktari.
Karibuni sana hospitali ya Rufaa Kanda.
Wakati mwingine tutakuja kuwatembelea tuone sasa kwenye vyumba vya upasuaji mnafanya kazi gani.
Karibuni sana sana.
Asante sana daktari.
Asante sana.
Mtazamaji, tumemaliza sasa katika sehemu moja ya kitengo hichi cha sikio, koo pamoja na pua. Tunaelekea sehemu nyingine kwenda kuona mashine nyingine, maana katika hospitali hii ya kanda ya rufaa ya Mbeya wana mashine kemkem, na hasa katika kitengo hichi bado kuna mashine nyingine ya usikivu ambayo ndio tunaelekea kwenda kuiona. Fatana nami. Tunaelekea katika sasa kwenda kuiona mashine nyingine tena, mashine ya usikivu. Kwenda kumwona mtaalamu mwingine ambaye atatupa elimu zaidi. Mtazamaji, endelea kufuatana nami tunapoelekea katika kwenda kumuona mtaalamu huyo wa usikivu. Mtaalamu huyo ni nani, anahusika na nini? Fuatana na sisi ili tuende kumuona daktari huyo.
Umenielewa? Milio itatofautiana, utakuwa mkubwa, utakuwa mdogo, lakini ukisikia tu unabonyeza, hata kama ni mdogo ila umeusikia, unabonyeza. Umenielewa?
Na siku ya leo tumemtembelea mtaalamu wetu, yuko mahali hapa na atajitambulisha anafanya nini na vifaa gani wanavitumia hasa vilivyopo katika chumba hichi ambacho kinafanya matibabu hayo ya usikivu. Una matatizo ya usikivu na ndugu yako, anza nami, fuatana nasi. Karibu mtaalamu wa usikivu.
Asante sana.
Karibu sana. Watazamaji wanatamani kusikia mengi kutoka kwako. Ukianza kwa kujitambulisha, wanatamani kujua mtaalamu huyu ni nani na anahusika na nini. Karibu.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Zera Kayanda, ni mtaalamu wa upimaji wa usikivu katika kitengo cha ENT, pua, masikio na koo. Mahali hapa tunahusika na masuala mazima ya kuangalia usikivu wa wagonjwa ambao wana changamoto za usikivu.
Sawa sawa. Na kikubwa tumebisha hodi kwa sababu ya kuja kusikia kwamba usikivu huu ni nini, mtu anatamani kusikia ajue kwamba mtu gani anakuja hapa kukutembelea ikiwa wewe ni mtaalamu, na mashine gani ambazo mnazitumia hasa kwa ajili ya kumsaidia huyo mtu ambaye ana shida ya usikivu.
Okay, asante kwa swali zuri ndugu mtangazaji. Kuna wagonjwa wengi wenye changamoto za usikivu. Tunaposema usikivu, kwa kawaida tuna zile level za kusikia. Sasa mtu anakuja akiwa na changamoto ya kwamba kusikia kwake kumepungua. Na kupungua kwa kusikia kunatokana na vitu vingi. Kwa hiyo mgonjwa akifika anaonwa kwanza na madaktari wanaohusika na mambo ya masikio, pua, koo na kinywa. Then akishaeleza ile shida yake ya changamoto ya kusikia, analetwa huku kwa ajili ya kuangalia, je, ni level gani anasema amepunguza kusikia. Yeye ameeleza kwamba hasikii, amepunguza kusikia kwa kawaida. Kwa hiyo anapokuja huku tunakuja kuangalia ni level gani ambayo amepunguza kusikia na ni aina gani ya huo usikivu ambao umepungua kwake.
Mashine hizi ambazo umesema kwamba mnazitumia kwa ajili ya kupima usikivu, ni mashine zipi na zinatumikaje? Watazamaji wangetamani kufahamu.
Okay, asante. Hapa tuna mashine ambayo inaitwa audiometric test kitaalamu. Ni mashine ambayo inapima usikivu, inapima lakini pia usikivu kwa maneno. Maana yake tunapima usikivu katika sauti, lakini pia tunapima usikivu kwa maneno. Kwa sababu mwingine anaweza kawa na changamoto ya usikivu, lakini ukija kwenye maneno pia ana changamoto. Kwa mgonjwa anapokuja hapa, tunaongea naye kama mgonjwa mwingine, tunachukua history kujua labda ni nini pengine ni kisababishi cha kutokusikia kwake. Then tunamuingiza kwenye mashine ndani. Akiingia ndani kwenye mashine, mimi naanza kumpima mgonjwa kwa kuitumia hii mashine. Kuna mlio ambao nitakuwa na present kwa mgonjwa, halafu mgonjwa kuna button ambayo atakuwa anabonyeza ili kunionyesha kama amesikia au hajasikia. Tukishamaliza kupima, tunaona majibu ya mgonjwa yakoje. Kwa hiyo hii tunaweza tukasema kwamba ni diagnostic machine inayohusiana na masuala mazima ya usikivu. Kwa hiyo mgonjwa atakapokuwa anarudi kwa daktari, anarudi na majibu kamili, changamoto yake ya usikivu iko katika level gani na ni aina gani ya changamoto ya usikivu, kwa sababu tuna kama aina tatu za changamoto za usikivu. Hapa tuna mashine kama za aina mbili au tatu. Mashine ya kwanza ndio inaitwa audiometric test ambayo inatumika kupima usikivu sana sana ni kwa watu wazima, kuanzia watu wazima mpaka miaka 4, ambao wanaweza kufuatilia zile maelekezo ambayo wanapewa, kwa sababu kuna maelekezo ambayo unatakiwa umpe mgonjwa halafu ayafuate. Akiyafuata hayo unaweza kufanya naye kipimo. Lakini tuna mashine nyingine ambayo yenyewe tunapima kuanzia miaka 3 mpaka mtoto anayezaliwa wa siku moja, kugundua kama ana changamoto ya usikivu, ya kutokusikia, na hatimaye kuweza kumfuatilia kwa ukaribu. Lakini tuna mashine, karibuni tutakuwa na mashine ambayo itakuwa inatusaidia kujua sikio la kati lina changamoto gani katika ufanyaji wake kazi, kwa sababu tunasema sikio lina sehemu kama tatu. Kuna sikio la nje, kuna la kati na kuna la ndani. Kwa hiyo tunapofanya vipimo, kuna mashine nyingine ambayo inaweza kutusaidia kujua sikio la kati, je, linafanya kazi sawa sawa inavyotakiwa kufanyika, kwa sababu kuna wengine wanakuja wakiwa na changamoto ya kutokusikia, tatizo limetokea katika sikio la kati. Lakini mwingine ana changamoto ya kutokusikia, tatizo limetokea katika sikio la ndani. Mwingine ana changamoto ya kutokusikia, sikio sehemu zote tatu zinakuwa zina changamoto. Hizo ndo kazi kubwa za hii mashine. Lakini kipimo kingine ambacho nimezungumza ni kwamba tunafanya upimaji wa kusikia kama mgonjwa anaweza kusikia maneno yanayoongelewa, ambayo kitaalamu tunaita speech test, ambacho hicho nacho ni kipimo ambacho kitatusaidia kujua je, huu usikivu wake na haya maneno ni sawa sawa, wapi ana changamoto. Kwa hiyo inatupa kama hii mashine tunaweza tukasema ni diagnostic machine ambayo inasaidia kugundua changamoto kubwa zinazohusiana na masuala mazima ya masikio.
Mpenzi mtazamaji, mtaalamu angependa kufahamu, mmesema watoto mnapima kuanzia miaka 3 kushuka chini mpaka wa siku moja. Mtoto, watazamaji wangependa kufahamu mtoto huyo mnampimaje usikivu wa huyu mtoto?
Asante kwa swali zuri. Tunampima mtoto kama ulivyosema miaka 3 kushuka chini ili kugundua kama ana changamoto ya usikivu kwa kutumia mashine ambayo inaitwa kitaalamu otoacoustic emission. Mashine hii ni kama hivyo unaniona, ni simu ambayo ina software imekuwa stored. Kwa hiyo unachukua plug zako then una connect, unachukua mashine kama hivi unaiweka, unachukua ear tips, tunaita kitaalamu ear tips, unaiweka kulingana na size, zinatofautiana ya mtoto, ya mtoto wa miaka 3 na mpaka mtoto mchanga anayezaliwa leo. Kisha unaiweka sikioni ili kupima sikio la ndani. Utagundua kwa kupeleka sauti ndani, itanionyesha mimi mashine ni kitu gani, kama mtoto ana uwezo wa kusikia au hawezi kusikia. Na kwa watoto tuna changamoto, watoto wengi ambao wanazaliwa wakiwa labda wamepata changamoto wakati wa kujifungua Au wale watoto ambao wamekaa chumba cha joto, baadhi wanaweza wakawa na changamoto za usikivu kutokana na kelele, kwa sababu tumesema kutokusikia kunasababishwa na vitu vingi. Kuna kelele zinaweza zikasababisha, kuna magonjwa yanaweza yakasababisha, kuna vitu vingi ambavyo vinaleta mtu asisikie. Kwa hiyo tunapompima yule mtoto tunaweza kugundua changamoto yake mapema, then tukijua changamoto yake mapema tunaweza kumfuatilia kwa ukaribu ili asije akaangukia kwenye changamoto ya kuto kuongea au kuchelewa kuongea. Kwa hiyo tukimgundua tunamlinki na watu wa speech therapy ili waweze kumfuatilia pia kwa ukaribu kwa kumsaidia.
Sawa sawa, tunashukuru mtaalamu. Lakini mpenzi mtazamaji pia angependa kuendelea kufahamu ikiwa wewe ni mtaalamu wa kwanza wa nyanda za juu kusini, nyanda za juu kusini nzima inakutegemea. Je, unawaambiaje watazamaji na watu wote wa nyanda za juu kusini kwamba mmejipangaje nyie kama hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya kuhudumia kanda nzima ya nyanda za juu kusini?
Asante. Kwanza kabisa niwaambie Watanzania au watazamaji kwamba tupo tumejipanga vizuri. Tunashukuru mashine tunazo. Mwanzoni wagonjwa walikuwa wakipata changamoto tunapokutana nao, wanasafiri, wanaenda umbali mrefu, wanaenda hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya kufanya tu hivyo vipimo, wanatumia muda mwingi, wanatumia pesa. Lakini sasa mashine imekuja hapa Nyanda za Juu Kusini, tunafanya hiyo kazi, tunapokea wagonjwa wote wa Nyanda za Juu Kusini na tuna uwezo mkubwa wa kufanya hivyo tukishirikiana na madaktari wote. Kwa hiyo timu imejipanga vizuri. Nafikiri ndio sababu kubwa ya kutafuta, nafikiri ndio sababu kubwa ya uongozi ukaona kwamba tufanye linalowezekana kumpata mtaalamu atakayewahudumia watu wakiwa hapa wasiweze kusafiri kwenda sehemu mbali.
Sawa sawa. Hapo mwanzo kabla mkuwa na hii mashine, kwa hiyo watu ambao walikuwa na matatizo ya usikivu mlikuwa mnawatuma kwenda Muhimbili.
Ndio.
Serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa sana mpaka sasa hivi mmeweza mkapata mashine na mtaalamu kama wewe umeweza kupatikana katika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya ikiwa ni mtaalamu wa kwanza wa mambo ya usikivu. Unaiambiaje serikali yako ya awamu ya sita?
Kwanza kabisa ninaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wetu mzuri wa Mama Samia Hassan Suluhu kwa jitihada zake, lakini tunamshukuru pia Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kwa kushirikiana na uongozi wa hospitali ya kanda chini ya kiongozi wetu mahiri Godlove Mbwanji ambaye ni mkurugenzi, utendaji wake ni mkuu. Manake kama hospitali au uongozi usingeona hii need, isingekuwa rahisi kuanzisha hiki kitu. Hata kama viongozi wa juu wangeweza kufikiri, ingekuwa ni changamoto. Kwa hiyo niseme kwanza ninampongeza mkurugenzi kwa sababu ameona uhitaji wa hiki kitu baada ya kukutana na hizi changamoto. Maana yake amesikiliza mahitaji ya wananchi, na kwa sababu hiyo akaona ni vema tuone utaratibu wa kumpata mtu ambaye ataweza kufanya huduma hii. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi, ninaupongeza nikianzia juu kwa rais wetu, waziri wetu wa afya, lakini management nzima ya hospitali ya kanda ya Mbeya ikiongozwa na Daktari Godlove Mbwanji ambaye ni mkurugenzi wetu. Big up kwake.
Ikiwa tumefika mwisho sasa wa kipindi chetu hichi cha Ijue Hospitali yako ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya. Kuna mtu ameona sasa leo, ameona na hizo mashine, mwingine labda anaogopa. Je, kuna athari zozote mtu akiwa anafanya upimaji wa sikio katika usikivu mahali hapa?
Mimi niwaalike kwanza Watanzania waweze kufika kwa bidii kabisa. Hakuna athari yoyote, hazina mionzi, hakuna maumivu, hakuna chochote ambacho unaweza ukakipata kikakuintafia na kazi zako. Utapima tu kwa utaratibu mzuri, hakuna changamoto yoyote utakaweza kuipata. Na nitoe rai kwa Watanzania kwamba tufike kwa wingi, kwa sababu kuna watu wana changamoto za usikivu, wamekaa nyumbani hawajajua wapi wafanyiwe vipimo, wagundue tatizo. Lakini hapa sasa tunafanya hivyo vipimo na tutaenda mbali zaidi, tutaweza pia kuwavalisha vifaa vya usikivu. Tumejipanga, tunaendelea, lakini tumejipanga kwenye hiyo changamoto, kwa sababu tunakutana na wagonjwa ambao pengine wengine wangehitaji matibabu, lakini kuna wengine ambao wangehitaji vifaa vya usikivu, na hiyo yote tunaweza kuifanya kama idara kuhakikisha kwamba wanaweza kuvikwa vifaa vya usikivu.
Sawa sawa.
Yeah.
Tunakushukuru sana mtaalamu.
Asante, nashukuru.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Ijue Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya. Matumaini yangu ni kwamba umepata vitu vingi sana kutoka kwa mtaalamu wetu wa mambo ya usikivu kutoka idara ya masikio, koo na pua. Kwa kitaalamu wanasema ENT. Na sisi tumefika mwisho sasa wa kipindi chetu, na mpaka wakati mwingine tena tupende kukualika karibu hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya, na utakapofika basi ukifika tu getini utapokelewa pale na utaletwa mpaka sehemu ambapo utakutana na watu wetu waniulize mimi, watakupeleka mpaka pale mapokezi. Hapo utawaeleza shida yako kwamba unahitaji kumwona mtaalamu wa usikivu, basi utafika kwa mtaalamu wa usikivu na utapatiwa huduma na shida yako itatatuliwa. Karibu katika uchunguzi na mambo mengine yote yanafanyika hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya. Mpaka wakati mwingine, ndio kuletea kipindi hichi ni mimi Felista Saria. Fatana nasi mpaka wakati mwingine. Tunaenda wapi? Tunaenda kumtembelea daktari nani katika kitengo gani? Usiache kutufuatilia. Asante.